Ni kwamba njia ni hizi hizi alizotangaza katibu mkuu siku ile. Ni njia kutoka Buguruni inapita vile vile na njia ya kutoka Mbezi inakuja vile vile, na tumekubaliana na polisi bila mabadiliko yoyote, kwa sababu tumekubaliana kwamba inawezekana kuandamana kwenye njia hizo. Sasa hiyo ni njia. Sasa tunakwenda UN, Umoja wa Mataifa, tunapokelewa na nani? Ofisi za UN ya sasa hivi ziko kwenye jengo lile refu kabisa opposite za Mlimani City. Ko atatupokea mkuu wa UN Tanzania. Tulishazungumza naye, tulishakubaliana naye kwamba watakuwepo pale kwa ajili ya kutupokea. Kwa tunapokwenda UN hatujipeleki, tunakwenda na wenyewe wakiwa na habari kwamba tunakwenda. Sasa miswada isipoondolewa bungeni, je, inakuwaje? Tunaruka, tunavuka mto tukifika darajani. Si ndio hivyo? Hatuwezi kuanza kutabiri kwamba je, wasipoondoa inakuwaje. Tunaandamana kwa nia mbili. Nia ya kwanza, ugumu wa maisha upungue, waje na mkakati. Lakini la pili, waondoe hiyo miswada bungeni. Sasa kama hawakuondoa, tutavuka mto tukifika darajani. Haya maandamano yana ukomo? Yaani tunaandamana Dar es Salaam peke yake? Hapana. Alisema mwenyekiti wa chama taifa siku ya tarehe 13, amesema katibu mkuu siku ya tarehe 17 kwamba maandamano haya yanazinduliwa Dar es Salaam. Tarehe 24 ni siku ya uzinduzi. Tunazindua maandamano hapa. Tutakwenda mkoa kwa mkoa kwa kadiri tutakavyokuwa tumepanga mpaka hiyo miswada itoke bungeni, lakini muhimu kuliko vyote, mpaka serikali ije na mkakati mahususi wa namna ya kupunguza gharama au bei za bidhaa ili ugumu wa maisha upungue. Watuambie na umeme shida ni nini? Kwa sababu walituambia umeme shida ni maji. Maji sasa hivi mpaka mafuriko, lakini wanataka kutuambia kwamba eti maji hayaingii kwenye mabwawa yanayofua umeme. Yaani hayo mabwawa yamekuwaje hayaingii na maji ya mvua hii, sio? Hadi watuambie sasa hiyo. Je, serikali isiposikiliza itakuwaje? Ndio lile lile la kwanza, miswada isipoondolewa. Sikiliza. Serikali iko madarakani kwa kuwekwa na watu. Bahati mbaya serikali yetu kuwekwa na watu kuna walaki. Lakini serikali iko madarakani kwa sababu inatumia sehemu ya mamlaka ya umma ambao wamekasimiwa kwenye ibara ya 8. Tarehe 24 na siku zinazoendelea, Watanzania wataonyesha mamlaka yao ya kutaka serikali yao iwasikilize. Watachagua wao watawala kama hawasikilizi waajiri wao, na watajua matokeo yake yatakuwa nini. Kwa hiyo ndio tunaweza kusema sisi kazi yetu sisi ni kuwaongoza Watanzania watoe kauli yao. Sasa wakusikiliza sio sisi. Serikali itaamua kuwasikiliza au isiwasikilize, ni serikali itaamua. Lakini sisi kazi yetu ni kutoa sauti yetu, madai yetu kwa kutumia ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 kwamba mamlaka ya utawala ni mamlaka ya umma na umma utazungumza na wao wataamua wanafanyaje. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.